Kufanya. Kwa hivyo hao ni wanadamu, umefanya research yako kwa watu, lakini dini haina makosa, na bila Uislamu kwa Mungu hautafika.
Yaani nadhani sijui ni Mungu gani ataangalia dini ya mtu. Inaweza kuwa Mungu wako au awe Mungu mwingine, lakini tu ninachojua na iko na imani ya kwamba yule Mungu wa mbinguni mwenyewe.
Now ndio now
Kabla sijauliza swali kidogo, yani mtoto anazaliwa, yani siku moja anakufa, huyo anaenda wapi?
now ndio huyo anaenda paradise, hana makosa yote huyo Muislamu.
Ako na dini gani? Oh, hapo ni sawa. Hata twende
Na niko na ushahidi wa Qur'ani. Yaani mtoto kidogo tu, hata kama ni ngoja, hata kama ni Mkristo, Mkristo kwa Mkristo amezaa mtoto, alafu huyo mtoto akakufa, huyo mtoto ni wa janna, hana dhambi yoyote.
tuseme Kwa hiyo ametoka, mimi mbegu yangu Mkristo Anas, mke wangu Mkristo, ile mbegu yote yetu wawili imechanganya, mtoto akapatikana,
Kabisa. Akapatikana mtoto akakufa akiwa mtoto,
alafu amebadilika Muislamu,
paradise, wewe motoni.
amepewa shahada tayari.
Kabisa. Hebu patie usikia habari tamu hiyo.
Hata niende kwa swali yangu,
Hebu sikia bado nataka kuthibitisha hili.
hata niende kwa swali yangu,
Hebu kidogo naomba muexchange hapo, karibia maandiko. Umekaa mbali na microphone. Hebu karibia hapo. Naomba muexchange kidogo hapo tafadhali. Muexchange kidogo. Quran 30:30 alafu aya swali yake.
Haya,
Huyo mtoto hana dhambi kabisa. Mpaka nyinyi mumchukue wewe na mama yake muende kanisani, mumtoe katika Uislamu, mumuite Peter.
Qur'an
Hapo mshamtoa katika dini ya Uislamu.
inasema
Anakuwa kafiri kabisa. Lakini kabla hapo ni Muislamu mia kwa mia. Twende.
basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa, ndilo umbile Mwenyezi Mungu alioumbia watu, yaani dini hii ya Kiislamu.
Asante. Twende. Kwa hivyo maumbile ya mwanadamu ni Uislamu kabisa, na ndio Muislamu akizaa mtoto aumpeleki msikitini akasilimishwe, automatic ni Muislamu. Lakini wewe ukitaka kuingia katika Uislamu ni mpaka tukusilimishe, ukatae miungu yote uliyopelekwa kanisani ukaikubali, uipinge, ukubali Uislamu. Lakini mimi nikizaa mtoto simpeleki msikitini kusilimu, tayari ni Muislamu, kwa maana ameumbiwa katika mila na dini ya Kiislamu. Aambia hiyo swali yake sasa. Swali yako ni gani?
yaani hapo naona yani mbinguni kwa Uislamu ni kitu rahisi sana.
Sana sana, yaani hatuna kazi mingi sisi, ni kuswali, kufunga, kumtii Allah. Siku ya Kiyama unafufuliwa, unaambiwa ingia katika janna. Mkristo ukiamka kaburini yako hauna swali ya kuulizwa, because hauna sala, hauna kufunga, utaulizwa nini? Direct jahannam.
Sasa kabla hatujatoka kidogo kwa hii Qur'ani, ni kitabu iliteremshwa, ni kitabu ya ine, Taurati na Zaburi na Injili na Qur'ani.
Naam,
Hapo mnapotusomea kwa ile kitabu imeteremshwa mara ya mwisho, tunaweza saidika neno kama hilo kwa zile vitabu zingine za kale zilianzia kabla Qur'ani.
naam. Aha, ile vitabu za kale haiwezi kusaidia kwa sasa hivi kwa sababu Qur'an inasema hivi, mpe huyo Qur'an sura ya 5 aya yake ni 48.
Haya, 5:48. Ile itusaidii sasa sasa.
Ile tusaidie, ile tusaidia ndio hii hapa. Twende.
Inasema a'udhu billahi minashaitani rajim, na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki
Now, anaambiwa Mtume Muhammad ameteremshiwa Qur'ani kwa ajili ya kubainisha haki.
kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake
Na hiyo unazungumzia hii Qur'ani imekuja kusadikisha vitabu ambavyo ilikuwa kabla yake na kuvihukumia.
na kuvihukumia kama haya ndiyo yaliyoharibiwa
Qur'ani imekuja kuhukumia hizo vitabu kama hii ndio imeharibiwa.
au ndiyo yaliyosalimika.
Kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'ani vitabu za kale zimeharibiwa. Kwa hivyo kutoa hizo habari huko hauwezi pata, because wanadamu waliweka mambo yao wakapunguza wakaongeza. Mpe maiki.
Oh, kwa hiyo sasa wale Waislamu wakina Musa, wale Waislamu wakina Abrahamu, wale Waislamu wakina Daudi, yani zile vitabu wamepewa zilikuwa na makosa. Kwa hiyo walikuwa Waislamu wamepewa vitabu vya makosa.
Mpe maiki huyo. 11:110. Je, ni vitabu ilikuwa na makosa ama ilikuwaje? Ndugu yetu anauliza, ni vitabu walipatiwa zenye makosa au ilikuwa kuwaje?
Haya,
Twende sikia Mungu anasema namna gani?
Nasema hivi, na kwa yakini tulimpa Musa kitabu,
Ehe. Sikia, kwa yakini Mungu asema alimpatia Musa kitabu. Shika kitabu hicho. Ehe.
lakini zikatiwa hitilafu ndani yake na hao wafuasi wake kwa uzushi wao.
Lakini ehe. Kwa hivyo sio vitabu ilikuwa na makosa, bali iliyeko makosa baada ya kuteremshwa. Mpe maiki.
Baada ya kuteremshwa, kabla kitabu kuteremshwa kilikuwa ni makosa, kilikuwa kiko ndani na makosa.
Mungu asema alimpatia Musa kitabu, kisha wakatia hitilafu hao wafuasi wa Musa. Kwa hivyo kitabu imekuja iko sawa, wafuasi wake wakaharibu.
Na Musa alikuwa wapi
Musa alikuwepo
wakati kiliharibiwa? Alikuwa wapi?
wakati kimeharibiwa, alikuwa wapi? Asharudi kwa Mungu.
Oh, hapo ni sawa.
Umeelewa sasa eh?
Sasa swali langu ni hili, mumesema ya kwamba Musa alikuwa Muislamu.
Aha. Sisi tumesema Musa ni Muislamu, hawezi kuwa na dini nyingine.
Naomba nisaidiwe kidogo, imenipita kidogo hiyo Qur'ani mumesema kama ni 24 ngapi, mnisomee hapo tafadhali, halafu niulize swali
Inasemaje?
hiyo kuwa Musa alikuwa Muislamu.
Kwamba Musa alikuwa Muislamu. Haya, mpe maiki.
Haya, Anas bin Benedict amepotewa njau siku nyingi, lakini ana maswali mazuri.
10:84 Qur'an.
Haya, nimefika pale mwalimu.
Naam.
Na Musa akasema, enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu, basi mtegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli.
Ehe. Naam. Asante. Ehe. Anasema kuna swali hapo, ndio?
Asante sana.
Naomba sasa. Ehe. Naam.
Sijui kama ni shida yangu ya Kiswahili kwa sababu sijazaliwa na Kiswahili.
Kweli.
Qur'ani imesema na Musa akasema.
Naam.
Sasa huyo ni mtu alikuwa kando au ni Musa mwenyewe amesema?
Aha, swali yako ni nzuri sana. Na Musa akasema, hii ni ripoti ambaye tunapatiwa na Qur'ani ya past tense.
Naam.
Kwa sababu gani?
Yaani muda uliopita.
Hebu subiri. Wakati wa Muhammad akija, Musa ashapita. Wakati Yesu akija, Muhammad akija, Yesu ashapita. Kwa hivyo Qur'ani inapozungumzia waliopita lazima ikuje na past tense, haiwezi kuja na present tense kwa sababu wakati huo ni wa Muhammad. Kwa hivyo tunapatiwa ripoti na Muhammad wakati Musa alipokuwa na Musa aliposema. Kwa hivyo ni wakati uliopita. Qur'ani ina ripoti habari za Musa.
Sasa tuseme kwa mfano Musa amekutania mahali na Muhammad.
Naam. Hata wajaonana, miendo yake na wakati wao ilikuwa tofauti.
Hawajaonana. Yaani nimetumia mfano, Musa na Muhammad wamepatana, wako mbele ya koti, yani wanahukumiwa.
Naam. Naam. Aha.
Muhammad amekuja, Musa akasema, yani na Musa akatae kama hajawahi sema hiyo kitu.
Naam. Aha.
Ushahidi itakuwaje? Kwa sababu nikisoma kitabu kuna mahali naona Yesu amesema mwenyewe mpaka kataja mimi, na Mungu akasema mimi, isipokuwa ni mtu akasema.
Naam. Naam.
Kwa sababu unaponiambia eti na Musa akasema,
Hebu nisaidie mahali popote pale mahali Yesu asema mimi Yesu. Mahali popote katika Biblia, anywhere ambayo sio reporting speech. Let.
unaona asiposema Yesu
Zote kidogo nataka andiko katika Bible ambayo unaiamini wewe. Mahali popote Yesu asema mimi Yesu.
Tukienda 14 Yohana 6 inasema mimi ndimi njia,
Naomba isomwe. Naomba isomwe.
na tukienda Ufunuo 2:17
Naomba iko juu ya meza isomwe.
Haya, Yesu akasema,
Inasemaje? Mpe, nani anasema? Mpe maiki.
Yesu hajaelewa bado, yaani ako huko.
Hebu pole.
Yesu akasema
Mpe. Mpe. Yesu mpe maiki.
ni hapo tu kwanza, usiruke.
Mpe maiki. Yesu nikasema ama Yesu akasema?
amalize neno
Si kabla kumaliza tunaanzia hapo.
basi hapo, kama amkubali hapo, twende Ufunuo 2:16, twende hapo kuanzia 18.
Nani asema? Subiri. Hii kwanza, ngoja subiri. Hii kwanza nasema hivi, anayezungumza nani?
Hapa Yesu mwenyewe anzia 14
Ngoja kidogo. Yesu akasema. Nani amesema hivyo?
hapo Yesu mahali alisema mwenyewe mimi. Hata tukienda Ufunuo 17 twende
Habari, ngoja kidogo. Ngoja kidogo, my brother, my brother.
na
Usijaribu kuepa. Kabla twende Ufunuo, nimekuuliza andiko kanipatia Yohana. Nikasema isomwe. Nikasema Yesu
Akasema
Huyu nani? Ngoja, huyu mwenye kuongea Yesu akasema ni nani?
kama hapo sasa unaona kuna njia ya kujikokoa,
Si kama hapo. Jamani, hebu kuwa mkweli.
hata nikupeleke kwingine.
Hebu kuwa mkweli. Kabla unipatie mwingine.
Sawa,
Ngoja, huyu anayesema Yesu akasema ni nani?
mwenyewe anasema Yesu kuna mahali mwenyewe.
Nani? Si mahali. Nasema hii andiko umetoa.
Twende Ufunuo 1:17.
Jamani, my brother. Angalia my brother, hii andiko umeitoa mwenyewe ama ni mimi nimetoa?
Hata basi kama unataka kuelewa vizuri,
Sio kama. Angalia kabisa, tutaenda.
aanzie Yohana 14, aanzie 1 tujue ni nani.
Sasa anza moja.
Mwalimu, hata hiyo 1:17 haimsaidii, tutaenda bado kuna nyundo.
Naam. Wala ile shida. Watu tutaenda huko pole pole tu. Uko na kibarua. Alafu Waislamu, ujumbe ambaye ni kwa kutoka kwa Abbas. Abbas, jana mashallah, kuna ndugu yetu mmoja tulipotangaza masala ya mafuta alijitolea.
Naam, naam, naam.
Tukawa tumepata Muislamu mmoja akatoa 1000, mwingine akatoa 5000.
Kwa hiyo
Ikawa stori ya mafuta tumefunga this month.
na imeisha,
Alhamdulillah. Tumeenda kulipa pale, tukapata risiti. Sasa tukija kwa muhadhara, mashina petia pale imewekwa mafuta, hatusumbuani. Amechukua mara. Kwa hivyo hiyo imeeleweka. Kitu kingine iliyobaki nini?
na imebaki store mkokoteni 9,000, store
Naam. Naam. So pesa ngapi na mkule pesa ngapi?
store 6,000, mkokoteni 300 300, 9,000.
Aha. Naam.
Pesa ya mwalimu ilipatikana nusu, bi maana pesa ya mwalimu inadai nusu.
Asante. Twende pole pole. Twende bado enda mara moja zote hivyo.
Haya,
Tunaenda nusu nusu kidogo. Jana tumepata 6,000 tukamaliza masuala ya mafuta. Leo naambiwa store mahali hizi vyombo zinalala ni hapa hapa. Tukichukua hii Diamond hapo kwa kona, kuna mahali tumechukuliwa room hapo inalipiwa pale per month. Ni 6000 sio?
6,000.
6000. Hebu Waislamu, ni nani dhahabu kama hizi ataichukua? 6,000.